Yes, karibu mdau wa Fresh TV Tanzania. Hii ni Fresh TV Tanzania. Kama umesubscribe basi hongera sana kwako, na kama bado hujapata time ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi kabisa wa kugusa turn on na kusubscribe na kushare, kulike, comment chochote kile unachokiona wewe kwako ni sahihi, nitapita nacho tu, sijali wala nini. Lakini leo bwana, na jambo la moto sana ambalo linaendelea sasa hivi. Huyu si mwingine ni dada yetu wa taifa, watu wanapenda kumuita hivyo, lakini si kwa upande wetu mwingine, kwa wanahabari tunasema pia ni mtoa habari za umbea, si mwingine ni Mange Kimambi. So ana jambo lake kubwa bwana pale mjini kwenye page yake ya Mange Kimambi. Mimi nimepita nikasema si mbaya niweze kushare na wewe pia, lakini pia nimepita kwenye page za hao wahusika ambao yeye amewaweka sawa kidogo kwenye kile ambacho anakizungumzia, lakini nikasema si mbaya wewe ni share na nyinyi wadau wa Fresh TV. Basi kama huja subscribe, huu ndio muda sahihi wa kusubscribe na kugusa alama turn on ili uweze kupata habari zote bana. Mimi naamini wewe ni familia na pia ni mdau wa Fresh TV Tanzania. Sasa kama hujapitia kwenye page ya Mange Kimambi, mimi nataka nikueleze nini ambacho kimenisababisha nikuletee update hii. Bana, mji umekuwa moto sana baada ya vitu ambavyo vinatokea kwenye page mbalimbali. Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu ambacho Mange Kimambi akamwambia mdogo wangu Nasibu, huko unakosea, huko unapotea. Sasa unajua Mange amemwambia kitu gani? Hebu acha nikueleze kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kumwambia mdogo wake. Mange bwana, kwenye page yake ya Instagram ameandika haya yafuatayo bana, baada ya mdogo wake Nasibu Abdul Diamond Platnumz kuposti namba ya jamaa mmoja hivi ambayo inaonekana kwamba anamsumbua dada yetu Zuchu, na Diamond akaonyesha kwamba hajapendezewa na hicho kitendo, lakini ameandika Diamond mwenye namba hii hapa, nikujuze tu kuwa mwanamke wangu official Zuchu amenieleza kila kitu na ninakufikishia habari zako kwamba anakutafuta. Kwa hiyo Diamond Platnumz alichukua hiyo na kuiweka kwenye Insta story yake pale kwa kumwambia jamaa mwenye namba ambazo sitaki kuzisoma zote, lakini ni namba ambazo nadhani za watu wakubwa au za viongozi, na namba ambazo zinaishia na 77 kama nyingi hivi, na ameweza kuiweka hiyo na kumwambia kwamba anamtafuta. Sasa sijajua kuna nini kinaendelea, lakini inaonekana kwamba alikuwepo anamfuatilia Zuhura Zuchu. Sasa kwa Mange yeye akaweza kuiweka sawa hiyo, kwa sababu naamini hawa ni familia. Diamond na Mange ni watu ambao wanafanya kazi pamoja na ni watu ambao wanawasiliana sana na mambo mengine ya kazi mbalimbali wanashauriana. Kwa hiyo imekuwa si nafasi mbaya sana kwa Zuchu kumshauri, lakini naye Zuchu aliamua, Mange aliamua kuchukua nafasi hii pia kushare kitu kidogo na kaka yake. Ameandika, mdogo wangu Diamond Platnumz, please jifunze kutujua sisi wanawake. Sorry. Mange ame comment au ameandika kwamba mdogo wangu Diamond Platnumz, please jifunze kutujua sisi wanawake. Sasa kwa nini amemwambia jifunze kutujua sisi wanawake? Kuna kitu ambacho mimi nataka nikwambie. Mange tunafahamu ni msichana au mdada na anajua tabia nyingi sana za wanawake, lakini anamshauri Diamond Platnumz, jifunze kutujua sisi wanawake. Mara nyingi tukiwa na wanaume ambao wanatusumbua, huwa tunatumia triki nyingi za kuwabana na kuwatia wasiwasi wa kuamini kwamba tunasumbuliwa na wanaume wengi sana huko nje, lakini si kweli kwamba tunasumbuliwa. Hii yote kukuonyesha kwamba wewe uweze kuwa na concentrate kwake na uweze kumfuatilia kwamba okay, kumbe kuna watu pia wanamtaka huyu mwanamke niliyokuwa naye. Hii Mange amemshauri Diamond Platnumz kwamba inawezekana Zuchu anatumia triki tu za kumbana Diamond Platnumz ajue kwamba pia mtu aliyekuwa naye anasumbuliwa sana na anatakwa na watu wengi huko nje, lakini si kweli kwamba kile ambacho Zuchu amemweleza Diamond kwamba anatafutwa na watu kwamba inawezekana ikawa kweli. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwenye kumshauri mdogo wake. Sasa watu wamekuja chini wakacomment vitu vingi sana kuhusiana na tukio hili ambalo Mange amemshauri Diamond Platnumz na kumweleza kwamba inabidi awajue wakina dada au wao wanawake. Huyu anaitwa Nashi Bae, hivi kwa nini umeamua kuwa na udhalilishaji? Huyu anamshauri Diamond Platnumz kwamba amefanya udhalilishaji, kwamba amechukua namba mshikaji na kwenda kuipost kwenye Insta story kwa sababu Diamond anafuatiliwa na watu wengi sana. Lakini huyu Nashi Bae ameamua tu kama kumwambia Diamond kwa nini amekuwa na udhalilishaji, maana huu sio mchezo mzuri wa kuweza kupost kitu kama hicho kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumwambia kwamba anamtafuta, kwa sababu hiyo ni namba ya mtu, na hata ukienda kwenye jina, kwa sababu sasa hivi kila mtu anatumia kusajili kwa NIDA, kwa hiyo ni rahisi kumjua. Huyu hapa anaitwa Princess Slina amesema da Mange unatoa streak zote, sijapenda. Kwa hiyo watu wengi naona kama wanamweleza Diamond kwamba kwa kitendo ambacho amekifanya kwa kuposti hichi kitu Kama amekosea. Watu wengi wanalaumu kwa kitendo ambacho Diamond amekifanya kuposti namba ya mtu na kuweza kumwambia kwamba anamtafuta, kwamba angeweza tu kukutana pembeni na kuweza kudeal naye, kwamba angefanya taratibu nyingine, kwa sababu pia na uongozi na watu wengine wanaweza wakamfuatilia jamaa na kumuonya. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maoni mbalimbali ya watu ambao wamepita kwenye page ya Mange Kimambi na kumweleza kaka yao Diamond Platnumz na pia kumweleza mwenyewe Mange. Kwa hiyo comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana kwenye page ya Mange Kimambi. Kwa hiyo kama hujapitia na kuweza kuliona hilo, basi unaweza ukapitia pale, na mimi nakuwekea ili moja kwa moja kwenye page yangu ya Instagram pale na TikTok, unaweza ukapita ukaliona kwa kile ambacho Mange Kimambi amekipost na kukieleza. Lakini mimi naweza nikachukua pia maoni yako. Wewe ulikuwa na maoni gani kwenye hili ambalo Diamond Platnumz alilifanya, na ulikuwa na maoni gani ya Mange Kimambi kuchukua hii post ya Diamond Platnumz na kuielezea hivi? Wewe ulikuwa na maoni gani? Je, Mange yuko sahihi kuchukua post ya Diamond Platnumz na kushare kwenye Instagram na yeye pia kumwelezea au kumshauri kaka yake Diamond Platnumz? Na je, Diamond Platnumz kuchukua namba ya simu ya mtu ambaye anamfuatilia mpenzi wake na kuipost kwenye Insta story imekaa sawa? Wewe utaweza kudondosha maoni yako hapo kwenye comment, mimi nitarudi na maoni yako, kwa sababu tunaamini kwenye kujenga, sio kwenye kubomoa. Kwa hiyo kama tukiwa tuna maoni mengi mazuri, basi tutakuwa tunajenga taifa zuri kabisa lenye kuleta amani na usawa. Kwa hiyo hii imetokea kwa dada yetu Mange Kimambi kwenye kuiposti hii issue ya Diamond Platnumz, lakini Diamond mwenyewe aliipost kwenye Insta story siku ya jana. Mange nakaona akapita nayo bwana, akaona hapana, hili lazima nipite nalo kwa sababu huenda yeye hakufurahiwa nalo. Lakini pia ametoa elimu kwa Diamond kwamba sisi wanawake huwa tuna tabia au tuna triki za kufanya kadha wa kadha. Kwa hiyo huenda Mange kwenye upande wake yeye akawa yuko sawa, au huenda Diamond Platnumz kwenye upande wake yeye akawa yuko sawa. Kwa hiyo mimi nakuachia wewe mdau wa Fresh TV ukanipe maoni yako. Ulikuwa na maoni gani kuhusiana na ile ambalo Mange Kimambi amechafua hali ya hewa leo mjini? Mimi nakuachia wewe time hii kwa sababu tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka, lakini kikubwa tuendelee kufanya maombi, tuendelee kukumbuka yale mema ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza, kwa sababu sio kila unapomaliza mwaka basi unaweza ukawa ni mwaka mzuri unaokuja, unaweza ukawa mwaka mbaya zaidi tofauti na ule ambao umepita. Na mwaka ni mabadiliko tu ya siku, lakini kikubwa ni kuzingatia nyakati za matumizi ya nafasi ambayo Mungu amekupa, kwa sababu sio kila nafasi unayoipata ya matumizi ya pumzi na akili ukaweza kuipata tena kwa mwaka mwingine. Unaweza ukaja ukawa mwaka wa shida sana kwako, ukawa mwaka wa tabu sana kwako, wenye kuumizwa na kuteseka kwenye maisha. Pia unaweza ukawa ni mwaka wenye furaha kubwa sana kwako na mwaka wenye mafanikio makubwa sana kwako. So take care na utumie mwaka huo kwenye mazingira mazuri sana. Wananiita teacher, nimehusika vizuri sana na timu yangu ya Fresh TV kwenye kuletea update hii ya Mange Kimambi kwenye kupost kile ambacho kakake Diamond Platnumz ameweza kama kumshauri hivi kwamba apunguze munkari, apunguze moto kwenye kufanya maamuzi. Wewe ulikuwa na maoni gani? Huyo ni teacher. Pita pale Instagram unapatikana kama Maka_TZ, pale TikTok unapatikana kama Maka_TZ, Fresh TV pale Facebook na Instagram tunapatikana kama Fresh TV Tanzania.